Hoja.
Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma atafuatiwa na Mheshimiwa Charles John Mwijage. Mheshimiwa Juliana Daniel Shonza ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Moja, Mheshimiwa Spika, nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya, lakini pia kwa usikivu ambao sisi wabunge tumekuwa na mambo mengi tumelalamika kwa muda mfupi, lakini kwa muda mchache aliyokaa madarakani tumeona ameanza kutekeleza. Kila mbunge hapa amepata milioni 500 kwenye jimbo. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Lakini hongera sana Mheshimiwa Waziri, umeanza vizuri. Na mimi kama mbunge mzoefu kidogo, nadhani mishale mikubwa tutakupiga bunge lijalo. Hakuna mbunge ambaye hajakubaliana na hajaridhia na hajaridhika na mpango huu wa bajeti uliowasilisha kwetu. Tuna imani kama sasa utausimamia na kuyatekeleza yale ambayo umeyazungumza kwa kauli yako, utakuwa umetubeba sana sisi wabunge ambao bado tunahitaji kuendelea kuwa kwenye bunge hili kipindi cha mwaka 2025. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikupongeze sana katika swala la kupandisha na kuwachukua waheshimiwa madiwani kuwaweka kwenye bajeti ya serikali. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Spika, mimi ni zao la diwani. Mimi kuingia humu nimefanya kazi nzuri na ya mateso nikiwa kama diwani, lakini baadaye nimepanda kuja huku. Mheshimiwa Waziri, umefanya kazi kubwa sana. Diwani awe na mshahara unaotambulika na serikali, sio hisani za wakurugenzi. Umetuheshimisha hata mizinga kule kwenye baraza la madiwani kwa madiwani wetu, na ninakushukuru leo Mheshimiwa Spika umealika madiwani. Serikali imewatambua na kuwaweka kwenye mpango, sasa mtalipwa mshahara kama mtumishi. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri ulitekeleze, na ikikupendeza, sitaki kutamka kiwango, bado mshahara wa madiwani ni mdogo sana Mheshimiwa Spika, ukilinganisha na majukumu yao.
Taarifa.
Kwa hiyo ukafikirie, sitaki utamke ni shilingi ngapi kwenye wind up, lakini
Taarifa.
Mheshimiwa Msukuma, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Cecilia Pareso.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimpe taarifa mchangiaji kwamba kilichoridhiwa sio mshahara, ni posho. Badala ya kulipwa na halmashauri sasa inalipwa na serikali kuu. Ukiongea habari ya mshahara ni habari nyingine ambayo ina utaratibu wake, itakuja kuwa na makato yake, itakuja kuwa na pension na mambo mengi. Kwa hiyo kinacholipwa ni posho, sio mshahara.
Hilo moja. Labda lingine ni kwamba kwa sababu umewataja wale wa kwangu, wale wa kwangu hawahusiki kwenye mpango huo, maana sisi ni jiji na tunaweza kujilipa wenyewe. Kwa hiyo wale wako vizuri Mheshimiwa Msukuma, usiwe na wasiwasi.
watanisaidia kuambia wale ambao wako jirani na jiji la Mbeya, message yangu itafika. Mheshimiwa, nilindie muda wangu na kushukuru iwavyo vyovyote vile kama taarifa ilivyotolewa, lakini naishukuru serikali, iwe posho iwe mshahara, iwavyo vyovyote, ni jambo la msingi. Mheshimiwa, endelea kuchapa kazi. Lakini lingine, Mheshimiwa Waziri, nakupongeza sana kwenye faini ya bodaboda. Nataka nikwambie katika kitu ambacho Mungu atakukumbuka kukuongezea hata siku zako za uhai wako ni swala la faini ya bodaboda. Unajua mimi nilikuwa najiuliza wachumi wetu mko namna gani? Inawezekanaje faini ya bodaboda anayebeba watu wawili unamlinganisha faini na basi la watu 65? Mimi nilikuwa nashauri Mheshimiwa Waziri, hata hiyo 10,000 bado ni nyingi, tungeweka hata 2,000. Lengo letu sio faini. Mnabisha nini waheshimiwa wabunge? Mheshimiwa Spika, nilindie muda wangu. Lengo letu sio faini, lengo letu ni kuwawezesha watu watoke kwenye bodaboda wanunue magari. Hakuna mtu anapenda kuendesha bodaboda miaka 5, miaka 10 anaumia kifua. Kwa hiyo mimi nadhani bado mimi kama mbunge nashauri hata hiyo 10,000 umeanza vizuri, lakini tufikirie kwenda hata kwenye 2,000 hata buku, kwani kuna shida gani? Nchi ina pesa nyingi. Mheshimiwa Spika, nataka kuchangia kuhusiana na swala la machinga. Mheshimiwa Waziri, katika jambo ambalo nakuomba sana Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Spika, hamna tajiri yoyote anaanza kuwa tajiri bila kuhangaika huku chini. Machinga ni mtu muhimu sana Mheshimiwa Waziri. Na mimi niliona Dar es Salaam ni sehemu ambayo Watanzania wote tunaitegemea. Nilienda tu hizi siku mbili tatu nikazungukia kule Kariakoo. Baada ya kuona mkuu wa mkoa mmoja anasema Tunaondoa machinga. Nyinyi waheshimiwa wabunge, kama mnakumbuka wabunge wenzangu wa CCM, katika raha tuliyoipata kwenye uchaguzi wa 25 ni pamoja na machinga kutuunga mkono, kwa sababu tuliwawezesha, walikuwa bize na kazi zao, hawakusikiliza mambo ya kudanganya danganya na wanasiasa ambao hawana mwelekeo. Sasa leo anasimama mtu mmoja anasema tuondoe machinga tuwarudishe vijijini. Nendeni mkafanye research Dar es Salaam. Machinga wengi sasa hivi walioko huko mitaani, wengi wana digrii moja na wengine digrii mbili, wameamua kujiajiri. Lakini la pili, unapomdisturb machinga usizani unamharibia maisha yeye. Watu wengi walioko kule, kwanza tuliwaambia wanunue vitambulisho ili wafanye biashara yao kwa uhuru, na serikali imechuma bilioni 43. Halafu leo ghafla mtu mmoja anasema tuwatoe machinga. Unapomharibia mtu biashara, mnaharibia taasisi za kifedha. Kuna watu wako pale tayari wana mikopo, wamekopa, wamekopeshwa, wanafanya biashara yao, wana marejesho. Heti tunathamini magari. Kwani Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, tuna shida gani tukisema magari yasiingie Kariakoo ili iwe senta ya biashara, watu wafanye biashara yao kwa uhuru, wasibuguziwe? Na hii kitu Mheshimiwa Waziri, mimi huwa najiuliza, hivi mnaona faida gani magari yaingie 1000 ambayo hayalipii au kuachia machinga wafanye biashara kwa uhuru kama tulivyowaahidi, halafu nyie mkusanye kodi? Machinga ndo anafanya research ya biashara Tanzania nzima, nyie wote wenye digrii hapa hakuna mtu anafanya research ya biashara. Machinga hauzi kitu ambacho hakinunuliwi. Wafanya biashara ndo watu wanaowategemea. Leo mtu mmoja anasimama. Ndio maana Mheshimiwa Spika huwa anajiuliza, tuna wachumi nchi hii au tuna vicheche tu? Maana siwaelewi kabisa Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo niwaombe sana mliangalie wasisumbuliwe wa watu. Lingine Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Msukuma, hebu usiwaite wataalamu wetu vicheche tafadhali. Ondoa hilo neno kwa sababu wamesoma ili watusaidie. Na haya yote tunayopongeza serikali, wachumi wamefanya kazi nzuri.
ninaliondoa Mheshimiwa Spika, lakini wafanye kazi kwa ufasaha, wadhihirishe yale walioyasoma. Swala lingine Mheshimiwa Spika, nimeona kwenye kodi za wachimbaji wadogo Mheshimiwa, unapendekeza kuongeza kodi. Mheshimiwa Waziri, nikushauri, kumbuka kabla hatujarekebisha kodi za wachimbaji wadogo, serikali ilikuwa inakusanya bilioni 168. Baada ya marekebisho ya sheria tuko bilioni 544. Ukiongeza kodi, ukiwanyima faida wafanyabiashara ya 2000 3000, utaongeza utoroshaji, hutapata hela hii. Nikuombe sana, ondoa hayo mawazo ya kuongeza hiyo 3% sijui 7%. Tufikirie zaidi kupunguza, kwa sababu tunaona tunawekeza mpaka viwanda makubwa hapa, halafu tunaanza kuongeza masuala ya kodi, si sahihi. Lingine Mheshimiwa Spika, nazungumza kwa pole sana kwa sababu Mheshimiwa Ndumbaro ni waziri ambaye ni rafiki yangu. Swala la ng'ombe, mimi nimo bungeni nimeshuhudia mawaziri wawili. Mzee Magembe alikaa pale na rafiki yangu ndugu yangu Mpina, na juzi amelizungumza kwa uchungu. Kuisumbua ng'ombe sidhani kama tunafanya sahihi. Hata kutuchaji tu 50,000 ng'ombe ikikamatwa kwenye maliasili kule mbugani haifai, kwa sababu ng'ombe haina uharibifu wowote. Hebu tufanye ulinganisho. Tembo akienda kula mahindi hana faini, ng'ombe akienda kula majani ana faini. Kwa sababu gani? Mheshimiwa Spika, tufikirie kuondoa hii faini. Ng'ombe anaenda kula majani, na hii ni roho mbaya tu kwa wataalamu. Ng'ombe akiingia kula majani haharibu miti, na mwisho wa siku majani mnayachoma moto. Sasa sielewi mnajenga maviwanda ya kuchinja Buguru wapi kule Dar es Salaam na sehemu zingine machinjio za kimataifa, halafu ng'ombe mnazipiga vita. Mnataka kuchinja fisi au mnachinja vitu gani? Nikuombe sana Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, tuondoe faini. Haiwezekani, twende hata kitaalamu tu kwamba kama ni sahihi kumkamata mtu ana ng'ombe ukaichaji 100,000 au 50,000 wakati thamani ya ng'ombe ni 200,000. Hebu tujaribu matrafiki wakikamata VX wakuchaji milioni 100, nusu ya bei uliyonunulia. Wote tutakimbia magari. Nifikirie sana waziri kukushauri kwamba tuondoe hizi kodi ambazo zinaonea watu na tuache ng'ombe ya Mtanzania itembee na uhuru popote ambapo itataka kwenda. Swala la mwisho, nimemsikia Mheshimiwa Rais jana ameelekeza kwa uzuri tu kwamba dhahabu ziingie kutoka Kongo na sehemu zingine. Ni kweli, lakini Mheshimiwa Waziri, na ujua udhaifu tulionao. Naomba uzungumze na watu wako wa TRA wasisumbue wafanyabiashara. Wafanyabiashara wanapeana taarifa kuliko hata mitandao ya simu. Akikamatwa mmoja tu wanaambizana wote hawaji.
Na sisi tunafungua viwanda tunategemea material kutoka Kongo ambako kuna dhahabu ambazo hazina utaratibu. Kwa hiyo nikuombe sana tuwape uhuru wafanyabiashara na wasisumbuliwe na mambo ya polisi na mambo ya TRA. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Msukuma alikuwa anasema ng'ombe waende popote wanapotaka kwenda. Nikaanza kuwaza hivi wana utashi wa kuamua wapi wanataka kwenda kumbe. Siku tukipishana nao humu ndani tusije kuanza kutafuta nani aliyewaleta jamani, atakuwa ni Mheshimiwa Msukuma. Lakini Mheshimiwa Waziri, wale wakusanya kodi wakati mwingine, kwa sababu sio wote lakini wengine hawajawahi kufanya biashara. Kwa hiyo ile lugha ya kibiashara wakati wengine hawaelewi kabisa. Yaani mtu akiwaambia sijauza hawamuelewi kwamba sijauza. Lakini muangalie utaratibu mzuri kwa sababu ya maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ameliweka vizuri sana hilo la makusanyo ya kodi.